Tunagombania kupata nafasi ya pili, at the end of the day tumekuja kuangukia kwenye nafasi ya tatu. To be honest, wachezaji ambao wamekuwepo sisemi kwamba hawafai, lakini wapo wachezaji ambao hawatoshi kuichezea Simba. Kwa hiyo uongozi wa Simba uliokuwa chini ya au hakuteuliwa, lakini sasa hivi amekuwa mwenyekiti pamoja nafikiri na Mheshimiwa Mangungu na wengine wote waliokuwepo. Na leo nimeona Mheshimiwa Mo ametaja watu wake sita ambao amewatia kwenye bodi yake. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba watu waliokuwepo na hasa Magori, yeye nina imani kubwa nao, hata hakika bora kama mtamrudisha Mohamed Chiroma. Mohamed sio mtu mbaya kiukweli, ni mtu ambaye amekuwa kwenye soka kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo wakishirikiana vyema, wakitengeneza umoja wa kweli, sio wa kinafsi, basi nafikiri tutafanikiwa, kwa sababu philosophy ya Salim aliwatoa watu wote, lakini Kajamo amewarudisha. So you never know, kwa sisi wa Afrika tuko vipi. Inawezekana kwamba kurudi kwao Salim hakufurahia kwa sababu kuna vitu vyenyewe alimkwaza au aliona imekuwa ni chachu ya timu kufanya vibaya, lakini wao kaona wale warudishe ili mradi waweze kushirikiana na Salim na wengine wawachagua. Basi kinachotakiwa ni kutengeneza umoja ambao utawafanikisha wanasimba kupata azma ya jambo lao wanalokusudia. Lakini kama watakuwa na kila mtu na njia yake au watakacho pia ile kibagumashi kwamba tunatakiana usoni, lakini ndani ya nafsi kukawa kubaya, Simba haiwezi kufanya vizuri. Na usajili unaofanyika sasa hivi wanafanya usajili very scientific wa kimya kimya, ambao vinajua kabisa kwamba usajili unafanyika ni jambo zuri. Wacha tuone watamsajili nani atakuja kuitumikia Simba, japo watakaposajili wachezaji wakiwa wengi sana tutapata tabu kwenye kuadapti mfumo na kipindi kifupi ambacho kipo kuipata Simba iliyokuwa kama ya Chama na Nixon kina Jonas Mkude ya miaka minne ile ambayo Simba walicheza kwenye quarter final.
Julio, umeridhishwa kwa kiasi gani na mastraika wawili ambao wameingia dirisha dogo, Jobe na Fredi? Pengine unaweza kutuambia nini, Julio?
Of course wamekuwa wachezaji wa kawaida sana yani, lakini labda niseme wanaweza kuwa wamekuwa wa kawaida kwa sababu mbili kubwa. Moja, kwenye kucheza mpira unapomtoa mchezaji kumuingiza mchezaji mwingine, kitaalamu tunasema substitution is gambling, yani substitution ni kamari. Lakini unapofanya usajili wa dirisha dogo, unatakiwa napo uweke mchezaji ambaye anakuja kuwa na kiwango kikubwa kuliko mtu mwingine, na anatakiwa kutokea bench straight away, anatakiwa kuingia kwenye best of 11. Sasa unapokuja na mtu anakaa nje au anaingia sabu au anacheza kwa kubahatisha, hiyo ni tatizo. Sasa kwa Jobe na mwenzie niseme tu inawezekana pengine wakati wanakuja wamekutana na Prince, I mean, AFCON. AFCON wachezaji wa Simba ambao wengine wale wageni na hawa kwetu walikwenda kwenye haya mashindano. Kwa hiyo wachezaji waliokuwa wamebaki kwenye Simba sio wachezaji ambao walikuwa ni regular katika timu. Ina maana kwamba kama mwalimu akitaka kuwaingiza wale kutengeneza mfumo ambao wale Simba kuutumia inakuwa ni kazi bure, kwa sababu wale star players wote hawapo. Sasa hata waliporudi, kwa sababu wale walicheza na watu wengine, ukaja ukawa join huku, bado huwezi kupata kitu chochote. Kwa hiyo inawezekana na wakati haukuwa sahihi, kwamba ulikuwa mdogo, lakini labda inawezekana kwa sababu walienda kwenye AFCON, lakini kiukweli kwangu mimi walikuwa na kiwango cha kawaida sana ambacho kama ni wachezaji wa design ile tunao wengi sana Tanzania ambao wana uwezo kuliko wao.
Na vipi juu ya Onana? Onana amekuimpress kwa kiasi gani, Julio?
Onana sio mchezaji mbaya, lakini too much slugging. Yaani yule anacheza mpira kwa kujinufaisha yeye, hachezi kama timu. That's the problem of Onana. Otherwise kama angekuwa yuko hapa alivyokuwa anacheza huko, anajua kabisa kwamba mimi nakuja hapa kuitumikia Simba, kuwasaidia wana Simba, hata angekuwa anafanya kazi nzuri na watu wote wangemfurahia. Lakini to me alikuwa yuko too much slugging.
Haya, Julio huyu akibainisha kuhusiana na